Polisi nchini Kenya wameendelea kukabiliana na waandamanaji nchini humo katika maeneo mbalimbali ya Nairobi, Eldoret, Kisumu na Kakamega siku ya hii leo, huku maelfu wakiingia barabarani nchini humo kupinga mapendekezo ya nyongeza ya kodi. Taarifa kutoka nchini humo zinadai kwamba baadhi ya waandamanaji wamechoma magari huku polisi wanne katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi wakijeruhiwa. Waandamanaji wametishia maandamano zaidi na mgomo wa jumla dhidi ya sheria ya ushuru, wakitarajia kuendeleza kasi ambayo katika muda wa wiki moja imegeuza vuguvugu la mtandaoni linaloongozwa na vijana kuwa mwiba mkali kwa serikali. Awali polisi waliwatawanya watu wote waliokuwa wamekusanyika katika mtaa karibu na bunge jijini Nairobi, lakini kwa sasa tayari waandamanaji wamefika katika eneo la ukumbi wa bunge wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe tofauti. Kituo cha habari cha Citizen TV kilionyesha mtu mmoja huenda amejeruhiwa alikuwa akibebwa na waandamanaji wengine. Licha ya hatua za polisi kwa ujumla, kulikuwa na hali ya sherehe katika maeneo kadhaa katika saa za kwanza za maandamano. Muziki ulipigwa kutoka kwa vipaza sauti na waandamanaji walipeperusha bendera za Kenya na kupiga firimbi. Katika eneo moja, wahudumu kutoka mgahawa wa pizza waliwarushia waandamanaji chupa za maji. Ingawa maandamano ya wiki jana yalikuwa karibu ya amani, polisi mara kwa mara walirusha mabomu ya machozi na maji ya kuwasha. Katika matamshi yake siku ya Jumapili, Rais wa Kenya William Ruto aliwasifu waandamanaji hao akisema wamekuwa watulivu na kwamba serikali itashirikiana nao na hatimaye kusonga mbele. Mswada huo wa fedha unalenga kuongeza ushuru wa zaidi ya dola bilioni 2.7 kama sehemu ya juhudi za kupunguza mzigo mkubwa wa deni, huku malipo ya riba pekee yakitumia asilimia 37 ya mapato ya kila mwaka. Serikali tayari imefanya maafikiano ikiahidi kufanya marekebisho ya mswada kwa kufuta kodi mpya zilizopendekezwa za mkate, mafuta ya kupikia, umiliki wa gari na miamala ya fedha. Lakini hiyo haijatosha kuwaridhisha waandamanaji wanaotaka mswada wote ufumuliwe.
Mwanamke Afya TV.